God is good all the time. Ya, tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kanisa nzima. Kufika kwenu hapa kusapoti kazi ya Mungu, tunasema Mungu awabariki. Tunashukuru tena sana kwa kwaya. Jameni, niko nasema kila siku binatoka ndani ya moyo wangu. Gisi tulivyoanza kwaya na gisi inaanza imba ni tofauti moya ya mkubwa sana. Iko naonesha ya kwamba Mungu iko mwa kanisa. Na unaona wenye wanapiga muziki leo, hakuna hata mtoto mwenye anatoka nje. Mhaba walipiga muziki leo. Mliwaona? Mliona wenye walipiga muziki leo? Hakuna mwenye tuliomba nje. Mhaba walipiga muziki hapa. Hakuna mwenye alitoka nje. Bote ni batoto ba kanisa ndio wanapiga muziki leo. Na kanisa iko tu na mwaka moja. Mwaka moja. Mliviona tu hapa mpaka tulitajazwa kule, tulitajazwa. Na hapa penye mko naona hapa na hii kwaya. Mule mkwaya kenye nilishangaa mu repetition nasikia bako banaunda nyimbo zao zenye bako banaimba bope. Hapa watoto penye mko mnaona hapa banaunda nyimbo bope, abako naita, abako banaenda ku YouTube. Their songs, they are not going to YouTube. Uh-uh. They made their song themselves. Wanaandika nyimbo zao wenyewe. They are not going to YouTube. It's not a song from Google. This song is from them. Kuna wiki nitawaombea mwe wote juu hizo karama mpaka Mungu azisimamishe. Yes. Hizo karama zenye mko mnaunda manyimbo, mnaunda manyimbo ya Swahili service umu mpaka Mungu atasema. Yeah. Na Mungu awabariki sana wa musicien wetu. Naona mtoto Adonai, mtoto wangu wa kwanza naye anaanza piga muziki. Nafurahi sana, Mungu ambariki. Ya, Mungu ambariki sana. Nafurahi sana na Mungu ambariki sana Jean Paul. Mungu ambariki sana drummer wetu. Gisi uko nafanya motivation. Mungu akubariki. Zaidi Mungu ambariki Kondi. Gisi uko natia watu waanze piga muziki. Mungu akubariki sana. Yes, Mungu akubariki. Mungu akupatie haja ya moyo wako. Yeah. Tunashukuru sana kwa watu wote kwa kazi ile Mungu anafanya kwa ajili ya kanisa. Ni kazi ya mzuri, ni kazi nzito. Na ndio maana muzidi kutangaza Injili. Muambie watu ya kwamba waje kanisani. Ambieni watu ya kwamba njoo kanisani. Ili ni kanisa iko pale, ni yetu. Haiko ya Pastor John. Kwa naambia hivi, mwenye anasema tunaenda kanisa ya Pastor John pale, usihesite kumkemea, hapana kukawia. Mwenye anasema tu ya kwamba tunaenda kanisa ya Pastor John, usikawie, mwambie kwa jina la Yesu. Ye, wala hapana kutumikisha hekima. Ile usitumikisha hekima mwa ile kitu. Ukisikia tu mtu anasema anataja jina yangu, aseme kanisa ya Pastor John, hapana kutumikisha hekima, ni shetani. Kemea moja kwa moja kwa jina, koma katika jina la Yesu Kristo. Hii kanisa sio ya Pastor John. Mimi sifanani na hii kanisa. Ni ya Mungu mzima. Mimi sifanani, siwezi simamisha watu wote hapa. Mimi sio nguvu yangu wala elimu yangu yote na masomo yangu yote. Siwezi ita wanaume baikale banisikie mimi. Habiwezekani. Habiwezekani jamais. Hapa sio Mungu wa mbingu ndio mwenye anasimamisha hapa hii kundi yenyewe kwa hapa. Basimame na basikie. Hakuna mwanadamu atafanya vile. Ndio maana na utusaidie kutangaza Injili, kuambia kwamba ile iko Assemblies of God. Haiko John Church, ni Assemblies. Twende kanisani tusapoti kazi ya Mungu. Mungu akubariki sana. Amen. Tunaenda kwa muda mzuri, muda wa kusikia neno la Mungu. Kusikia neno la Mungu, nitakusii wewe mwenyewe unakaa chini juu ya kumheshimisha mtumishi wetu wa leo, kuheshimisha ambassadeur wa Mungu, kuheshimisha minister wa Mungu. Hapa anaitwa ni ba minister. Mungu anawaheshimu kutoka mbinguni, si Wanadamu. Ndio maana nitawasihi tusimame, we wanna stand on our feet. I'm gonna plead you to stand on your feet. Tutasimama kwenye miguu yetu, tutamkaribisha missionnaire Jerry Spring. Tutapiga mikono kwa kumkaribisha. Karibu sana baba. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana, karibu sana baba. Karibu sana. Haiko sawa.
Asante sana. Unaweza kukaa. Nitaenda moja kwa moja Kiswahili.
Kiswahili. Napenda wale watu wasikie, wale watu wasikie nao.
Are there those who don't know Swahili? I have, yeah, I know, those are my two daughters.
Bale ni batoto yake.
I'm going to introduce them.
Bale aseme bale ni watoto yake bale mnawaona tuko pale na mmoja pale Mtanzania na mwingine Mwamerika pale wale wawili pale.
Nitaenda moja kwa moja. Yeah. John, this is what we're going to do. I'm going to invite both of my daughters. These are my daughters today.
Nitawalika mbele, nitawalika,
They have to come up in front today.
Watakuja hapa mbele leo.
You have heard me say
Amen.
You have heard me say that I have one wife of many years,
Mlisikia siku mingi nawaambia niko na mke mmoja miaka mingi,
and she has some health problems, and so she's not able to be here.
Yani mdhaifu kidogo.
And I'm blessed today because this is the first time I've had family with me in this Swahili ministry.
Hii ndio mara kwanza naleta familia yangu mkanisa ya Swahili.
This lady right here is my firstborn.
Huyu ndio wa kwanza wangu huyu. Amen, amen, amen.
And we have three. There is a boy that's in the middle.
Kuko mwenye anafuata huyu katikati.
He can't be here today because he's in South Africa.
Iko South Africa sasa hii.
He's in Africa with his wife.
Iko mu Africa sasa na bibi yake.
But this is my last one.
Huyu ndio wa mwisho mdogo.
And I want both of them. Pastor Don, you can help us here.
Napenda wote wawili.
I want this lady to say a word of greetings and then tell you what she does here in town in Springfield. We're going to take the time for that.
Nitachukua muda kidogo juu.
And tell you, I want her to tell you how she can be of some help to you.
Napenda yeye peke awambie benye anafanya mwa hii town, anaweza kuwa msaada kwetu.
Yeah, you good.
Bwana asifiwe. Lakini mimi nimesahau Kiswahili kabisa. Naweza kusikia.
Asema already forget Swahili.
Yeah, she's
Okay, I just want to say blessings on you all, and I'm so grateful that you're here in Springfield.
Aseme na nasema ya kwamba mbarikiwe mwe wote na nafurahi sana kuwa kwenu hapa Springfield.
You blessed my soul today.
Aseme mnabariki moyo wangu leo.
Okay, so I am a teacher at Ozarks Technical Community College.
Niko mwalimu hapo kwa Ozark Technical College.
I teach college classes for future teachers.
Niko nafundishaka pale college ya Ozark
Mwalimu.
mwalimu, yeah.
Yeah. But I also want to extend an invitation to each of you that are wanting to learn English.
Na napenda tena nilete hii invitation kwa wale wote wenye wanapenda kujifunza Kiingereza.
Because we have free programs to people who want to learn English.
Tuko na mafundisho ya bure kwa wale wenye wanapenda kujifunza Kiingereza.
So please contact my father and he will let me know if I
Yes. Tafadhali sana ongea na baba yangu na kisha ataniambia.
and I would be so happy to help you.
Na mimi nitakuwa pale juu ya kuwasaidia.
And if you are college eligible, you can take college classes.
Na kama pale uko nani qualify kukua nani kusoma pale college, ya unajua tena.
Many programs at Ozarks Technical Community College.
Kuna programu za mingi sana pale kwa Ozark Technical College.
Yes. Once.
Bwana asifiwe sana. Amen.
Nitajaribu na Kiswahili.
Aseme ataongea Swahili.
Yeye ni Mswahili kweli.
Ndio, nilizaliwa Nairobi lakini niliishi Arusha nilipokuwa mdogo, kwa hivyo nakumbuka Kiswahili lakini nimesahau sana. Na vile dada yangu amesema natetemeka kuongea kwa watu wengi. Mungu akubariki sana, nimesikia Hapa leo baba ameniambia miaka sijui mwaka moja na nusu unakutana hapa, na nimefurahi sana sana kuwaona wote.
Kama mwaka moja na nusu.
Karibuni. Hata niliolewa kwa this chapel.
Hapa hapo.
I was married 30 years ago here. So today I nilichukua picture nitamtumia mume wangu. Nimefurahi sana kuwaona wote. Karibuni hapa na Mungu awabariki sana sana sana. Mungu ni nguvu yetu kabisa kila siku.
Asante.
Amena.
Thank you.
Mungu awabariki sana.
John, nitaenda moja kwa moja katika Kiswahili sasa. Mchungaji ameniuliza kufundisha leo. Nini sababu nataka kuwa karibu na wanafunzi hapa. Siku ya Pentekoste nilisikia ujumbe ya maana sana hapo kanisani kwa mchungaji wetu anayeitwa Jim Bradford. Bradford ni mchungaji mkuu hapa. Na nilipomwambia mchungaji ya kwamba alikuwa akifundisha, yeye ni mwalimu pia, akafundisha kuhusu ubatizo. Na alihubiri na kutufundisha habari za ubatizo tatu. Na mchungaji akasema, akanielekea na akasema, ndugu, nataka wewe kusema habari za ubatizo tatu hapo kanisani kwetu. Kwa hiyo nikakubali tu, yeye ni mchungaji wangu pia. Na hata mama mchungaji walikubaliana. Kwa hiyo leo nitafundisha Biblia. Nataka kujua wangapi wameleta Biblia ya Kiswahili au unaona, au kwenye simu yako au umekuwa na nakala ya Biblia. Leo nitafundisha Biblia. Unajua Biblia ni njia yetu. Msingi wa maisha yetu ni Biblia, ni neno la Mungu, sio neno la mchungaji au neno la missionary au neno la walimu wengine, au kama alivyosema hata walimu wengi kwenye YouTube. Wengi wamekuwa labda wamekuwa na mafundisho mazuri, lakini msingi wa mafundisho yetu yote ni nini? Ni kitabu kinachoitwa Biblia. Kwa hiyo ni sababu tumekuwa na hata nafasi, wengi wamenunua Biblia ya Kiswahili au Kifaransa au Kiingereza. Wengi wanajifunza Kiingereza, hata ulisikia kwamba kuna nafasi hapa, na ningependa kutia moyo sana, jitahidi kujifunza Kiingereza ili unaweza kupata kazi vizuri zaidi hapo Springfield. Wanasema Kiingereza kazini na kuambia kwa sababu umeingia kwetu, lakini hapa tumepata nafasi kuabudu katika Kiswahili pia, na tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo mimi nimeleta Biblia ya Kiswahili tu leo. Ni ya zamani sana, nilinunua Biblia hiyo huko Arusha mnamo wa 67 kabla ya wengi waliozaliwa. Na niliona hapa kwa alama tu, nilinunua shilingi 9 tu. Shilingi 9 wakati ule. Ajabu kweli. Lakini unaona nimeweka hata gum tape. Nimeweka ili naweze kutengeneza, kwa sababu nimetumia Biblia kufundisha na kuisha mimi mwenyewe. Nataka kusoma Biblia kila siku. Na leo nitafuata Hata muhtasari, tunasema outline, muhtasari ya mchungaji, lakini nataka kusoma neno la Mungu. Wote wanifuate katika kitabu cha Warumi. Warumi. Warumi mlango au sura ya 6 kuanzia na mstari wa kwanza hadi 5 tutasoma leo kwa dakika kama 30. Ina sababu nilitaka kwenda moja kwa moja katika Kiswahili ili tuweze kutunza saa. Na nimekuwa na pointi tatu. Tatu. Ubatizo tatu. Nitakuambia ya kwanza ni ubatizo katika Yesu Kristo. Kumbuka, ubatizo katika Yesu Kristo. Tutarudia. Ubatizo wa pili ni ubatizo katika maji mingapi? Mengi, mengi. Nitakuonesha tu jinsi tunavyokuwa na ubatizo. Na ubatizo wa tatu ni ubatizo katika Roho Mtakatifu. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo ikiwa nitakuwa na mwanafunzi nitasema nimekuambia kwamba kuna ubatizo tatu katika Biblia. Biblia inatufundisha kwamba ubatizo wa kwanza ni nini? Katika Yesu Kristo. Asante. Jina lako ni kuzaliwa. Mzaliwa. Na ubatizo wa pili, nitakuwa na swali kwa ajili ya ndugu huyu, kwa sababu juzi juzi tu nilimwona akifanya nini? Ulikuwa na nini? Ubatizo
Ya batizo ya maji mingi.
ya maji mengi. Akabatizwa katika kanisa letu. Ilikuwa na maana gani? Na tutasoma katika kitabu cha Matendo ya kwamba kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hebu turudie, na tutakwenda pole pole tu. Tutaanza na kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 6 kuanzia na mstari wa kwanza hadi 5. Nitasoma. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Kiswahili cha zamani linasema hasha. Tunasema sisi tunajua hapana au la, la, hasha. Haiwezekani. Sisi tuliofia dhambi tutaishaje tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi zote tuliobatizwa, sikiliza sasa, sisi zote tuliobatizwa katika nani? Katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika, sikiliza Kiswahili hapa, kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi utabadilike, tusitumikie dhambi tena. Hebu tuombe. Mungu, tunahitaji kujifunza kweli.
Kwamba tumekuwa na nafasi kuingia maisha ya Yesu Kristo, na tutabatizwa kwa kutubu na kuamua ya kwamba tutaacha dhambi na tuta kuwa pamoja na Bwana Yesu Kristo, pamoja naye kama tulivyounganishwa Bwana na wewe. Kwa hiyo tufundishe leo ya kwamba twaweze kuwa na ubatizo katika Yesu Kristo. Amen. Na kuambia hivi, jambo la kwanza ni la maana sana, muhimu sana kweli. Inaongea kuhusu mauti na maisha. Ikiwa tunataka kuishi, tunahitaji kuokoka kwa Bwana Yesu Kristo. Tukiokoka, kutubu dhambi zetu, tunaingia katika maisha yake. Hebu tuombe na tuangalia Wakorintho tena sasa. Wakorintho wa kwanza na mlango wa 12 na mstari wa 13. Najua katika Kiswahili cha Kongo unakuwa na namba tofauti kidogo, unisaidie kidogo tu. First Corinthians 12:13. 1 Corinthians 12:13. Moja asome. Dada umekuwa nayo?
Yeah.
Soma tu, simama na kusoma.
Tunasoma katika jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 13. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Amen.
Asante sana. Inasema tulibatizwa katika mwili mmoja. Mwili ni ya Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ni maana gani? Ni maana ya wokovu, au ikiwa ningekuwa na ubao ningeandika ukombozi. Ukombozi. Tutakombolewa kwa njia moja tu, ni Yesu Kristo na damu yake.
Amen.
Kwa hiyo tunapofanya hivi tunaingia katika Bwana Yesu Kristo. Na tutasoma Warumi. Sasa turudi tena katika Warumi. Nilikuambia kwamba tunafundisha Biblia. Warumi 1:16. Anayepata asome tena.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Utaona ya kwa, asante dada. Utaona ya kwamba wokovu ni kwa ajili ya nani? Waweze kusema watu wote, watu wote. Biblia inasema ya kwamba hapa ni kwa ajili ya Myahudi na kwa Myunani. Myunani labda ni sisi zote Wayunani, Gentiles, Jews and Gentiles, wote wanaweza kupata wokovu. Na tusisahau neno kubwa sana ya Biblia ni Yohana 3:16. Bila ya hata kuangalia Biblia, nani anaweza kuniambia kwamba Yohana 3:16 inasemaje? Kwa maana, sema tu. Sema, dada, sema, simama na kusema.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu
Haya. Karibu wote wanasema Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu huu hata akatoa mwanawe pekee, ili kila aaminini asipotee, bali apokee uzima wa milele. Uzima wa milele. Tupige makofi. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda kweli kweli. Akamtoa mwanawe pekee. Hakuna mwingine, ni Yesu tu. Moyoni mwangu nimefurahi kwa sababu inasema ya kwamba tusipotee. Katika Injili tunapata habari njema. Kwa hiyo nakuambia leo usikose kusikia. Unaweza kuingia ndani ya Yesu Kristo. Kwa kuokoka unaingia ndani yake, unabatizwa. Maana yake ni ya kwamba unazimishwa katika Bwana Yesu Kristo. Maana yake ni ya kwamba kila siku nitasema, Bwana, nitatembea na wewe. Kila siku nitaomba na nitasoma neno la Mungu na nitatembea na wewe. Sasa ubatizo wa pili. Nimekuwa na maonesho leo. Shika hiyo mchungaji. Shika. Nimeleta maji leo. Simama karibu. Utakuwa msaidizi wangu. Unaona? Ubatizo wa pili ni ya maji mengi. Na sisi hatuna nafasi ya kuwa na maji mengi sana hapa, lakini nimeleta maji kuonesha ya kwamba maana ya ubatizo katika maji. Tuseme hapa, mimi ni mtu mmoja tu na kidole tano, lakini sitafanya hivi. Uniangalie tu, sitafanya hivi tu. Hiyo ni ya wengine wanafanya hivi, na mimi sitasema vibaya, wanafanya. Wanatumia vidole tu na kusema utabatizwa katika maji. Lakini Biblia inasema tunaposoma habari za ubatizo wa maji ya kwamba tunahitaji kutumia maji mengi. Kwa hiyo unaona hata leo maji mengi maana yake ni ya kwamba hapo nimepata maji mengi, ni mkono wangu imezamishwa ndani, na hata kama Fabrice na wengine wanapofanya hivi wanakwenda kwa mwili mzima katika maji, na wanapotoka wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tunaonesha nini? Asante. Nita. Maji mengi. Na usifikiri ya kwamba ninajaribu kufanya vibaya kwa wale ambao wanatumia maji machache. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wamekuwa na hatua moja tu. Lakini nataka kukuonesha kidogo leo. Nataka tutumie kitabu cha Matendo. Matendo, nitasimulia hadithi moja kuhusu mtu wa Afrika. Katika kitabu cha Matendo sura ya 8, Acts chapter 8. I'll use both English and Swahili here because we know that in Congo you have different numbers than we have in Tanzania. So I just want you to be sure that you know that in the book of Acts, chapter 8, we read about an African who was, number one, saved, and number two, he was baptized in water. So, niseme katika Kiswahili sasa kuhusu kitabu cha Matendo sura ya 8, tunasoma habari za mtu aliyeitwa Ethiopian kwa Kiingereza. Ukisoma Kiingereza Utasoma ya kwamba ni mtu wa Ethiopia, lakini ajabu ya kwamba katika Kiswahili anaitwa mtu wa Kushi. Kushi tofauti kidogo, na sitaingia jiografia, lakini nakuambia ya kwamba alikuwa mtu, tuseme tu, alikuwa mtu wa Afrika. Haya, na alikuwa, Biblia inasema ya kwamba katika sura hiyo alikuwa akienda huko Israeli na Jerusalem kuabudu. Ajabu sana, walikuwa na njia ya kutembea kutoka Afrika mpaka Jerusalem kuabudu. Lakini alipokwenda kuabudu, inasema ya kwamba alikuwa na gari. Bila shaka alikuwa mtajiri, alikuwa na gari, ilikuwa gari la maana sana, ilikuwa gari la farasi. Farasi na sisi tunasema chariot. Katika Kiingereza unaweza kusoma. Na baada ya kuabudu alikuwa akirudi nyumbani, na bila shaka alikuwa na pesa kwa sababu alinunua hata Agano la Kale. Agano la Kale. Alikuwa akisoma Biblia. Na Biblia inasema ya kwamba hakuelewa maana ya Biblia. Kwa hiyo alikuwa akitazama tu, na Mungu alituma mwalimu. Ni ajabu kweli, ni hadithi ya ajabu. Yule mtu aliyeitwa Filipo alikuwa tayari alikuwa akiingia Yesu Kristo na kubatizwa na kubatiza katika ubatizo wa tatu wa Roho Mtakatifu. Alikuwa kiongozi cha kanisa, na yeye akamwona yule mtu wa Kushi kusema ya kwamba namna gani, niseme tu kwa haraka, akamuuliza, je, unafanya nini? Na akamwambia kwamba anasoma neno la Mungu. Ni vizuri, hata alikuwa akisoma nabii. Lakini Filipo alikuwa mwalimu kama mimi. Akamuuliza, je, unaelewa? Unaelewa unaposoma? Akasema, hapana, siwezi kuelewa, sina mwalimu. Sina mwalimu, siwezi kuelewa. Sijui, ninasoma lakini sielewi. Kwa hiyo Filipo akaanza kufundisha. Bwana asifiwe. Akaanza kufundisha. Na unaweza kusoma mwenyewe sura ya 8 hapa. Ni ajabu kweli ya kwamba hata huyu akaanza kuamini kwa sababu Filipo akamshuhudia na kumwambia habari za Biblia, ni Agano la Kale, na kumwambia kwamba anaweza kuokoka, anaweza kuamini Mungu na kuingia katika mwili wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo walikuwa wakikaa kwenye gari na wakapita pamoja na wakaangalia maji. Na yule mtu wa Kushi akasema, sasa nimeokoka, nifanye nini? Hatua ya pili. Na wakamwambia ya kwamba tumekuwa na maji mengi hapa, kuna kama kitu kama ziwa la maji. Na wakaanza kusema ya kwamba hebu tuwe na ubatizo. Ubatizo wa aina gani? Biblia inasema ya kwamba unaweza kusoma kila mstari. Unaweza kusoma ya kwamba wakiingia maji, tunasema katika Kiswahili kama ziwa la maji. Walikuwa na maji mpaka hapa, mpaka labda hapa, sijui, walikuwa na nafasi nyingi. Na akabatizwa, na Biblia inasema ya kwamba baada ya kubatizwa katika maji wakateremka, ndipo wakatoka. Kwa hiyo maana yake ni wazi kabisa ya kwamba wakatembea. Njia ya pili ni maji mengi. Na hiyo sababu moja sana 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 ina ajabu kweli Ya kwamba tunatumia maji mengi katika ibada ya kubatizwa kwa sababu ya mafundisho ya Biblia. Kama huyu mtu wa Afrika, ni ajabu ya kwamba mtu wa Afrika alikuwa kama yule wa kwanza katika Biblia kumfuata Yesu Kristo kutoka Afrika hapa, na akafundishwa kuingia ndani ya Yesu Kristo na kubatizwa katika maji mengi. Ni ajabu kama tunavyoona. Haya, ubatizo wa tatu. Tunaelekea sasa namba 3, na tutasoma maandiko tena kutoka katika kitabu cha Matendo. Hebu tusome kitabu cha Matendo sura ya kwanza kuanzia na mstari wa 4. Acts chapter 1 verses 4 and 5. Dada, unayo? Nitasoma haraka tu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Na 5, ya kwamba Yohana akabatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Angalia tu, Biblia inatufundisha hapa hapo tu kuhusu ubatizo nini. Ubatizo ilikuwa kwa ajili ya wale ambao walitaka kuingia Yesu Kristo. Ninasema kwa sababu ya ubatizo katika Kristo, walifuata mafundisho kujua kuna ahadi ya Baba pia. Ahadi ya Baba ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na mlango wa 2 na mstari wa 4 tunasoma, wote, ni siku ya Pentekoste, wote, sio wachache, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kumtamka. Kwa hiyo ubatizo wa tatu ni katika Roho Mtakatifu. Na walipojazwa katika Roho Mtakatifu, Biblia inasema katika kitabu cha Matendo, wakaanza kusema kwa lugha ya mbinguni. Lugha ya mbinguni, sio, inawezekana ya kwamba mwanzoni walikuwa na lugha ya duniani. Mungu anaweza kufanya njia zote. Anaweza, kuna lugha nyingi sana ya duniani pia, lakini kuna another tongue pia, kuna lugha ya mbinguni. Kwa hiyo ni uamuzi wa Mungu tu. Tunapojazwa na Roho Mtakatifu, usiogope, ni Biblia tu, ni Biblia kabisa, ni mafundisho yetu ya kwamba Mungu atasema, nimefurahi ya kwamba umeingia wokovu na umeonyesha watu wengine ya kwamba umebatizwa katika maji, lakini nataka kukujaza wewe kabisa katika roho yako mpaka unaweza kusema kwa lugha. Kusema kwa lugha maana yake ni ya kwamba tunasema moja kwa moja kwa lugha ya mbinguni. Nimekuwa na furaha mara nyingi sana kwa sababu Biblia inasema ya kwamba hatujui jinsi ya kuomba mara nyingi, hatujui. Mimi sijui. Unajua kuna mambo mengi sana katika ulimwengu sasa. Sitasema habari za siasa, lakini nakuambia tuko karibu sana na vita ya ulimwengu. Na mimi siwezi kujua jinsi hata kuomba. Lakini Roho Mtakatifu anaomba, anaweza kunijaze upya asubuhi ya leo au jioni. Naweza kusema, Mungu, sijui mimi, sijui kwa ajili ya mke wangu, sijui kwa ajili ya watoto wangu, sijui kwa ajili ya kanisa, sijui, sina nyingi mimi sivi, lakini Roho Mtakatifu anaweza kuanza kusema na nitatumia lugha ya mbinguni tu.
Na Roho Mtakatifu anajua zote. Mungu anajua zote. Kwa hiyo ikiwa tumepewa lugha ya mbinguni, tutumie tu kusema Bwana unijaze, unijaze upya tena leo na leo na kila siku kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo nitamaliza leo kwa kusema kama inavyofundisha ubatizo tatu inafuata taratibu. Ile ya kwanza ni muhimu sana. Tunahitaji kuzaliwa mara ya pili kabla ya kubatizwa katika maji mengi. Na katika maji mengi hatupati neema. Hakuna neema katika maji. Naweza kuonesha, nilitaka kuonesha ya kwamba hakuna neema katika maji, na kuambia ya kwamba nimekuwa na maji mengi sana hapa hapa. Hakuna neema hata kidogo. Hakuna neema. Hakuna wokovu hapa. Lakini tunapofanya ubatizo ni kama sehemu ya kuwa mashahidi wa Yesu. Fabrice, ulipobatizwa ilikuwa kama ushuhuda kubwa sana kwa ajili ya kanisa. Wengi waliona ya kwamba huyu ameamua, amekata shauri, amesema ya kwamba atamfuata Bwana Yesu Kristo. Na sisi zote tulipiga magoti na tulipiga makofi. Kwa hiyo tulifurahi kwa sababu wengi wengi siku hizi wanasema nataka kumfuata Yesu Kristo. Ni hatua kubwa sana. Na mimi nimekuwa na mafundisho kwa ajili yako leo ya kumaliza. Utahitaji kufika kwa mchungaji wako au mama mchungaji na kumwambia sijabatizwa katika maji mengi. Kwa hiyo utahitaji kufundishwa. Mafundisho ni mengi hapa. Unahitaji kufundishwa. Ukifundishwa na kumuonesha ya kwamba umeacha dhambi na utamfuata Yesu, unaweza kufundishwa na utastahili hata kubatizwa katika maji mengi kama sisi wengine. Kwa hiyo hatua ya tatu ni ya kwamba tunasema Bwana, utusaidie kupata kila kitu ambacho wewe umetuwezesha, umeweka tayari. Ni ya kwamba tuweze kuomba kila siku hata katika lugha ya mbinguni. The spiritual language that God can give us is a wonderful gift, a wonderful gift. The spiritual language. Kusema kwa lugha tu. Kwa hiyo tuombe tu ya kwamba tufahamu habari za ubatizo tatu: wokovu, ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana, mafundisho haya ni yako, sio yangu, ni yako. Ninafuata Biblia hiyo leo. Kwa hiyo Bwana, naomba ya kwamba watu wote ambao wanaabudu hapa watajua ya kwamba kuna ahadi ya Baba. Ni lugha, ni nafasi kukaribia Mungu hata huko mbinguni na hapa duniani. Kwa hiyo Bwana, wenzangu wote waokoke na wapate nafasi kufundishwa na kufuata katika maji mengi na kujazwa na Roho Mtakatifu katika maisha yao na kujua ya kwamba wanaweza kuwa na ushindi katika Bwana, kuungamana na Yesu kila siku. Twaomba haya yote kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Karibu.
Amen. Nisaidie kunyangula shike.
Haleluya. Ya, tumefundishwa mafundisho mazuri kwa ajili ya ubatizo na kila mtu amejisikilia mwenyewe. Umejisikilia mwenyewe. Tumefundishwa habari za ubatizo za aina tatu. Habari ya kwanza umetuambia kwa ajili ya wokovu, kumkubali Yesu, na ubatizo wa pili wametuambia kwa ajili ya maji mengi, na ubatizo wa tatu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe uko hapa, mwenyewe bado haujabatizwa. Kama uko hapa hujabatizwa, tutakukaribisha, njoo tuombe pamoja ili ukamate hatua mpya, ili uanze hatua nyipya. Kama uko hapa, uanze hatua nyipya ya kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Kwanza kubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi, kisha ufuate mafundisho. Kama uko hapa, nitakwambia karibu. Kama ulishakawahi kubatizwa kama jinsi walivyotufundisha yale maji madogo, njoo ubatizwe tena, uingie ndani ya maji mengi. Tumepata habari za wale Mkushi alibatizwa katika maji mengi. Filipi alimuingiza ndani ya maji mengi. Tunazijua habari ya Yesu Kristo. Yesu Kristo aliingia ndani ya maji mengi. Na wewe mwenyewe uko hapa, nitakukaribisha. Kama ulishakawahi kubatizwa katika maji madogo, njoo uingie ndani ya maji mengi ili ubatizwe katika jina la Baba. Njoo kama uko hapa. Kama uko hapa, njoo na kukaribisha ili uje ukamate hatua ya kwanza ya kumkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi. Wewe mwenyewe uko hapa na kukaribisha, njoo. Karibu, karibu kama uko hapa, karibu. Anza hatua mpya. Njoo uanze hatua nyipya. Ni hatua mpya, hatua ya kumkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi ndani ya maisha yako. Ni hatua nyipya, ni hatua ambayo mwanadamu huwa anapigana na roho. Roho inapigana na mwili. Mwili iko nakwambia sema hapana. Roho inakwambia uende, mwili inakataa, sema hapana. Njoo, acha kufuatana na mwili. Mwili ni bure huu, mwili utaungua, mwili utakufa, utaoza. Lakini roho yako itakuwa wapi ndugu mwenye uko hapa? Njoo. Njoo kwa Yesu. Kama hakuna hata umoja, basi Mungu atubariki. Amen. Tunaingia kipindi cha, tunaenda kipindi cha mzuri, kipindi cha sadaka yetu. Tutawasiwa shemasi, watachukua vitunga vya sadaka, watapita na masadaka. Washemasi watapita sadaka, muda wa sadaka. Muda wa sadaka, sadaka inazunguruka zunguruka. Wewe mwenye uko na sadaka.
Tunafika kipindi chingine cha mzuri, kipindi cha matangazo. Tangazo ya kwanza ni kupenda kuwakumbusha kwamba Yesu ni Bwana. Amen. Tangazo ya pili ni kupenda kuwakumbusha kwamba kila siku ya posho, kila Jumamosi wanaita Watanzania, kila Jumamosi, yani every Saturday tunakuwaka na maombi. We have a prayer, we have a fast and prayer. Kila every Saturday tuko na maombi ya kifungo na maombi juu ya kuombea kazi ya Mungu. Tunakuwa tuko ndani ya mafungo na tunaomba kila Saturday 6 to 6. Wewe mwenyewe ulikuwa hujajua, napenda nikukumbusha kwamba karibu kwenye maombi, njoo kwenye maombi. Maombi ni mazuri sana ndani ya maisha ya mwanadamu, ikusaidie kwa safari ya kwenda mbinguni. Tangazo nyingine ni kupenda kusema kwamba tuko tunashukuru sana kwa kazi ya kupanga mameza ya waimbaji wako wanafanya, wako wanapanga mameza kila siku. Mungu awabariki sana. Na tunashukuru tena kwa wale wenye wako wanapana malift, wanapana maright juu ya kwenda kuchukuana manyumbani na kurudishana. Tuko tunawashukuru sana, hata hatuna vya kupatia, lakini tunashukuru kwa kazi yenye Mungu mnafanya. Mtumishi Paulo, tuko tunasema asante kwa kazi yenye uko unafanya kuleta watu na kuwarudisha manyumbani. Ni kazi kubwa sana. Na wewe mwenyewe uko hapo, mwenyewe uko na gari, saidia kuleta watu kanisani. Kuna watu wengine wanahitaji kuja kanisani, lakini unakuta wanakosa transport ya kuwaleta kanisani. Itakuwa vizuri sana na wewe kuwa pamoja wale watu wa kutransporte watu kubaleta kanisani na kubarudisha. Mungu atakubariki kwa ile na wewe. Tangazo ingine ambayo tuko nayo, tuko na aliko. Hii ni tangazo ya aliko. Tuko na aliko, tumealikiwa Nebraska. Kanisa ya Nebraska Omaha imealika Swahili Service na kwaya yote. Tumealikwa Nebraska Omaha imealika kanisa nzima na kwaya yote. Sasa wewe mwenyewe uko hapa, wewe mwenyewe uko hapa, usikose kwenda pamoja na sisi. Kanisa nzima tunawaambia mujitayarishe tariki 10. Itakuwa tariki 10 ya mwezi wa 8. Nyinyi wafanyakazi mwenye tariki 10 ya mwezi wa 8, lomba PTO, ni pesa za watakulipa tu. Uko mfanyakazi, lomba PTO yako mapema ya kwamba mwezi wa 8 tariki 10 itakuwa ni Sunday. Tutaenda ku Assemblies of God Nebraska. Kumbe jitayarishe sana, wewe mwenyewe uko shoferi mzuri kutusaidia kututembeza kwa barabara. Jitayarishe sana, tutaenda Nebraska. Kwaya jitayarishe sana kwa manyimbo. Na mujitayarishe uniform. Kondi kwaya uniform. Tunapenda kwaya ifike pale uniform pale mbele. Mutayarishe nyimbo zenu mapema sana za mzuri zenye zitatingiza Nebraska mpaka baseme ya kwamba kumbe Springfield kuko kwaya ambayo tulikuwa tujui. Kwaya mujitayarishe na mapema sana. Wale wazazi wenye hawakui kanisani, muwajulishe ya kwamba mama tunaalikiwa Nebraska tariki 10 ya mwezi wa 8. Tunawaalika mwe wote mukuye twende ili tusherekee na wenzetu kule Nebraska. Na ule wote mama mwenye iko na mtoto mkwaya, tunawaomba mtusaidie sana kwa ajili ya maombi. Ni muda wa maombi sasa. Tunaanza maombi tariki 1 mwezi wa 7. Tunaanza maombi Ya kuombea ile safari ya Nebraska mpaka mwezi wa 8 tuko tunaombea ile safari, na zaidi kuombea kwaya. Na wametuambia tena na sisi ndio tujiandae kwa kutoa neno kule. Sasa ombea kwaya, ombea na neno. Zaidi ombea kwaya. Kila mama mwenye kwa hapa mwenye kwa na mtoto mkwaya, ombea mtoto kwenye anaenda, ni kazi ya Mungu anaenda kufanya. Kupitia kwaya watu wengi watabadilisha maisha yao kule. Kupitia nyimbo tu watu wengi watabadilisha maisha. Amen. Ndio maana nawasihi, ombeeni, ombea kwaya, ombea neno la lenye litatoka kule Nebraska. Na waimbaji nao wajitoe sana katika maombi. Mulione venye mulifanya siku ya mariage juu ya maombi, mulibaki ndani ya maombi. Na hivyo hivyo mubaki tena ndani ya maombi juu ya kwenda kuperform, kufanya kazi kule Nebraska. Wanatusubiria kwa hamu sana. Wanasubiria kwa hamu sana. Na vingine tutawaendelesha kuwajulisha. Hiyo ndio mwisho wa matangazo, na tusisahau kusaidiana kupanga mameza. Tusisahau kusaidia kupanga mameza, na tusisahau kuendelesha injili, kuambia watu waje kwa Yesu. Ambia mtu, ambia jirani yako muje kwa Yesu. Ukiona mtu anakosa mara pili, anakosa mara tatu, mwambie usimsahau Mungu mwenye amekufikisha Umarekani. Kumbusha mwenzako, kuko watu wenye wamesahau. Kuko watu wenye wanasahau. Kumbuka kwamba Mungu ndo amekufikisha mahali hapa. Usimsahau ule Mungu. Nitawasihi sana, tutasimama ili tufunge ibada. Tutasimama ili tufunge ibada. Nitaombea sadaka. Nitaombea sadaka na mtumishi Franki. Mnamjua mtumishi Franki atafunga ibada kwa maombi. Mimi nitaombea sadaka na Franki Amisi atafunga ibada kwa maombi. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema tena asante, tunakushukuru Bwana. Tunakuinua jina lako, tunasema asante Bwana kwa yote ambayo umetenda kwa ajili yetu. Umetenda makubwa ambayo tungeweza sisi kwa akili yetu, ambayo tumeona Baba yazidi fahamu yetu Bwana, kupitia nyimbo, kupitia mahubiri ambayo tumesikia, kupitia watu ambao wamekusanyika leo Baba. Baba, yazidi akili yetu. Kwa elimu yetu sisi hatungeweza kuwakusanya hawa watu Baba, isipokuwa ni wewe tu ambaye ulikuwa pamoja nasi, ulikuwa pamoja nao. Baba, nimeenda kuleta sadaka mikononi mwako Baba, bariki ile sadaka, bariki Baba mikono ambayo ilinyorosha ile sadaka Baba, bariki ile kazi ambayo iko natuma ile sadaka ionekane. Bariki Baba zile gari ambazo ziko zinatoka mahali hapa zinaenda kazini zinaleta zile sadaka, bariki zile gari Bwana. Bariki ile sadaka kwenye iko Baba, kwa kazi ambayo ile sadaka itakayofanya, uibariki Jehova. Bariki wale watu wenye hawakupata leo Mfalme, uwabariki nao, usiwasahau Bwana, ili siku nyingine wakutolee tena, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tukiomba haya, amen.
Tunakushukuru Mungu wetu, Bwana wa huruma na wa salama. Tunasema asante sababu ilikufurahisha tukusanyike hapa kwa siku ya leo. Natazama tumefikia mwisho ya kipindi yetu ya ibada. Mungu, ninaombea kila mmoja wetu mahali hapa, wiki mzima, kila mmoja kwake kwa nyumba na jamaa nzima. Ninatuombea e Bwana, ujitukuze kwa maisha yetu na uache neno hii ya leo iguse kila mmoja. Kama sisi sote tumeokoka, basi Mungu tusaidie tulete wengine kwako, hivyo waweze kukuamini, wabatizwe na wajazwe na Roho yako. Asante kwa upendo wako Bwana. Ninaombea wa baba, ninaombea wa mama, vijana na watoto wote, uwasaidie wagonjwa, uwaponyeshe. Wacha tunapokusanyika wiki inayokuja tutashukuru jina lako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba kwa imani. Amina.
Amani na ushirika viambatane nasi katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi, amen.